Okay, mimi ni John Pazia live on live kupitia Pazia TV. Leo niko na Emmanuel Makwaya ambaye pia ni mwandishi mzuri sana wa vitabu, lakini pia huwa anaandika vitu vingi sana kwenye ukurasa wake wa Facebook na Instagram. Swali langu moja kubwa ambalo nataka kumuuliza leo, sasa hivi kumekuwa na wingi wa inspirational speaker ama wazungumzaji wa mambo chanya sana kwenye mitandao ya kijamii na hata kwenye ma-events mbalimbali. Je, ni kweli hao watu wana ni kipaji chao au wanafuata mkumbo? Na kama wapo wa mabadiliko tutayaona kweli au bado tuendelee kubaki na wale wachache ambao tunawaamini siku zote? Makwaya, vipi bwana?
Asee, shukrani, asante sana. Kwema, niko vizuri.
Kwema kabisa, uko poa? Mwaka mpya huu.
Ya, heri ya mwaka mpya kwa anayetutazama tarehe 12.
Yeah, I hope utakuwa umelisikiliza vizuri swali langu. Unasemaje?
Duniani kuna fursa. Watu wengi tuko after fursa au tumeona kitu fulani ambacho kitatunufaisha au kitatupeleka kwenye sehemu fulani, kwa wengi wanakikimbilia. Kwa hiyo sio kila ambaye anakimbilia kwenye motivational speaker, inspirational speaker ambao wamejaa leo hivyo, wengi wao wameona kuna kitu kinaenda kinywani, yani hivyo ni fursa. Na tunapata changamoto kwa sababu ukitaka ujue wengi si njia yao, ni vitu wanavyoviongea, lakini pia vitu wanavyoviishi na kuviongea vina contradict, havishabiani. Yaani unachokiongea na unachokiishi ni kitu kingine tofauti kabisa. Unazungumzia kuhusu pesa, wewe mwenyewe na pesa tofauti kabisa. Unazungumzia kuhusu kufanya kazi kwa bidii, wewe mwenyewe na kufanya kazi kwa bidii ni kitu tofauti kabisa. Kwa hiyo mtu anaweza akawa amesoma vitabu viwili vitatu vya motivational speaker, kwa hiyo anachukua tu yale maneno na kuyabadilisha lugha, kwamba unaona wow, unaweza kusema yani si huyu. Kwa hiyo kuna wengine mpaka unabaki unashangaa. Sasa kwa sisi ambao tunasoma, tunajifunza hivi, mtu anachukua pointi za mtu kama zilivyo na recognize, na wengine tunawaita inspirational motivation speaker wakubwa ambao wapo kwenye ulimwengu, lakini ukiambiwa ili desa katoa pale, haja recognize, ili katoa pale, ili katoa pale. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ni wote wako hivyo, wapo ambao wako real, wako true, lakini pia wengi wao si, wengi ni fake.
Okay.
Yes.
Wakati fulani nilikuuliza swali la waimbaji kwenye redio, nikakuuliza kwamba kuna waimbaji ambao hawana walezi ama wazazi wa kiroho au walezi kwenye huduma yao. Kuna madhara gani endapo mwimbaji wa gospel asipokuwa na mlezi akawa tu ni mwimbaji wa kuimba kwenye matamasha, maconcert, lakini watu wajue kwamba anatoka kanisa gani?
Sio tu kwenye waimbaji, kuna msemo ambao ni maarufu umezoeleka kwamba huwezi kuwa kiongozi mzuri kama hujawahi kuwa mfuasi mzuri. Yaani ili uwe kiongozi mzuri lazima uwe mfuasi mzuri. Kwa na ili uwe mwimbaji mzuri lazima uwe chini ambao unaongozwa, unalelewa, unafuatwa. Haujui kila kitu. Kuna faida nyingi sana za kukaa chini ya mamlaka, kukaa chini ya mfano Sedekia aliwahi kuimba wimbo mmoja, pasipo maono watu wacha kujizuia. Anasema watu wanajitawala hawataki kuongozwa, mapatano hawataki, msamaha hawataki, kwamba watu wanataka kila kitu afanye hivi, lakini anakosa mtu akamwambia no, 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 this is wrong, this is right, hii fanya, hii usifanye. Kwa hiyo ukikosa mtu wa namna hiyo ambaye anaweza kukwambia fanya, hii usifanye, ni rahisi sana kupotea, ni rahisi sana kujiongoza, lakini pia ni rahisi sana watu kupata hela kupitia wewe. Unaweza ukajiona unafanya ndio utafanikiwa, lakini kiukweli sio. Ila unapolelewa inaonesha submissive, inaonesha kutii, inaonesha kukubali kulelewa, inaonesha kukubali kwamba hiyo itakupa nguvu hata wewe watakapokuja wengine unaweza ukawalea, unaweza ukawaongoza, unaweza ukafanya hivyo. Sasa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo naiona. Tunapenda kufanya vitu bila kuwa na watu wanaotuangalia. Inawezekana akawa kuangalia that 100%, lakini kitu muhimu sana kujulikana kwetu ni hapa. Kila mtu ana nyumbani, unajua. Yaani hivyo, yani kuzungumzia Makwaya ana nyumbani, Pazia ana nyumbani, ili nyumba tu ya kawaida. Hata kwenye mambo tunayoyafanya kawaida, kila mtu lazima awe na nyumbani. Lazima kuwe kuna sehemu ambapo ni recommended, utabiri recommended.
Maswali yangu ya mwisho mawili, maswali yangu mawili. Swali la kwanza, kumekuwa kuna wachungaji au mitume na manabii chipukizi sasa hivi wengi, kila mtu anaingia kwenye utumishi, kwenye kuhubiri, kwenye kufundisha neno la Mungu. Unafikiri wengi wao wana wito na au wameangalia soko linavyokwenda la mahubiri, au wameona kwamba sasa kila mtu anaweza kufanya chochote?
Kila kitu kina msimu na kina wakati. Leo kuna kuibuka kwa manabii wengi, mitume wengi, haswa vijana. Kuna sababu nyingi, lakini pia mojawapo ni wachungaji wengi au wazee wengi ambao wametanguliwa kwenye imani wameshindwa kuvilea vipawa na karama za vijana wanaoibuka. Kwa watu wenye hizi vipaji vinavyoonekana kirahisi, kuna namna atakuwa ambao kuwaweka na kuwatengeneza. Sasa wengi sana wameshindwa kuwalea hao. Kwa kinachotokea ni nini? Wengi wanatoka. Wanatoka. Kwa wapo wanaotoka, lakini wanatoka kwa sababu wameshindwa kuwekwa kwenye njia hii na hii na hii. Sasa lakini pia kuna ambao wametoka kwa sababu wanataka kuwa huru, wafanye vitu vyao, hawataki kuonywa, hawataki kufanya nini. Kwa pande zote hizo zipo na wataendelea kuongezeka. Biblia imesema utakuwa na manabii wa uongo wengi, yani manabii wa uongo ni lugha picha. Kwa maana yake hata walimu wa uongo, mitume wa uongo, wengi watakuwepo, watatokea tu hivyo, na fursa ziko nyingi. Kwa leo watu wengi wanapiga dili, yani mtu hahangaiki na roho za watu, hahangaiki kubadilisha maisha ya watu, anahangaika yeye yeye. Kwa leo kutakuta kanisani kuna sadaka zaidi ya 10, lakini utoaji ni issue ambayo inaongelewa. Hawa watu ambao wanatoa hivyo wamejaa makanisani, hawatuoni badiliko kwenye jamii, kwa sababu kanisa likibadilika, saini ya kwanza kuonyesha kanisa limebadilika, lazima tuone jamii inabadilika.
Okay.
Popote ambapo kanisa linaingia, jamii inatakiwa ibadilike. Sasa tusipoona hivyo, kwa lazima tuweke doubt na churches na mafundisho tunayopata na vitu tunavyofuata, kwa sababu Yesu hakutuita kuwa na washirika wengi, alituita tuwafanye watu kuwa wanafunzi. Kwa leo nikiwa proud na kanisa lenye washirika 10,000, alafu sioni impact ya hao watu 10,000 kwenye jamii, no need ya kuwa na makanisa big church yenye watu wengi ambao haina impact. Huyo mshirika mmoja ambao naye anaweza kujisimamia, huyo mshirika mmoja anayefanya anaweza kufanya hiki na kile. Kwa kwangu ni kitu kimoja muhimu sana sana sana, content, ujazo wa mtu anaopata. Kwa hiyo haijalishi nina washirika 10 au 100, hao impact yao kwa jamii husika inayotuzunguka ipo. Kwa sababu kanisa itakuwa iathiri dunia. Sasa leo tunaona dunia ipo kanisani, sio kanisa lipo duniani. Kwa hiyo vitu vingi wanakopi. Kwa hiyo mfumuko huo mkubwa nini ambacho tutakao tukione ni badiliko la watu. Kwa hiyo kama hakuna, tutabaki tu na majina na watu wengi wanadanganywa, lakini ile kweli, lile neno ambalo linambadilisha mtu kuanzia kufikiri, kutenda na kila kitu halifundishwi. Badala yake tunahangaika na vitu ambavyo Yesu hakuviwekea kipaumbele. Kwa hiyo pamoja na hizo sababu nilizozisema, still we need to stick kwenye kweli.
Okay. One love. Asante sana, ni Emmanuel Makwaya. Mimi naitwa John Pazia.